Waendelee kwanza kuwa hivyo, ila kidogo wapunguze kwanza dharau, yani dharau fulani, maana dharau ndio ilisababisha afikie kokote.
Okay.
Just imagine kuna muda anaweza akamdharau tu mwanaume fulani, sasa huyo mwanaume anataka amfanyie nini kitu ili ajue kama yeye mwanaume kweli.
Yeah.
Mwisho wa siku ndo anadumbukia huko. Siku hizi kuna watu ambao wanasababisha simu ziwaendeshe kuliko wewe kuendesha simu yako.
Okay.
Unaelewa? Sasa inabidi wewe ucontrol simu yako. Hii simu una uwezo hata ukavaa tu sijui kama kigene fulani kimeishia humu mazingira, ukataka uone kama umependeza nini, sasa mwisho wa siku ndo inakurupuka kama hivyo. Si kuna watu wanajirekodi wenyewe na wanarusha.
Wanarusha yeye.
Kwao niseme tu ndo hivyo.
Mambo vipi, mambo ni aje? Ni G Glory Gina. Na leo bwana, kama ilivyo oda, kukuletea vifurushi vyako pendwa, yani vifurushi vichache. Kama unavyoona mbele yako yupo bimdashi mmoja mrembo sana. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe mara nyingi sana, like, comment pia share. Nyuma kamera niko na Mustafa TD akiendelea kukiwasha ile kinoma noma. Najua ni mgeni ndani ya Drama TV Online, lakini sio mgeni ndani ya macho yenu. Atajitambulisha kwa majina afu kana mimi ujue ni nini ambacho nimekuletea leo. Bwana, mambo vipi?
Niko poa.
Uko fresh kabisa.
Ah, sana.
Wanakutambua kama nani?
Yeah, of course mimi naitwa Lilian Queen Peace from 90.
Okay.
Yeah, of course.
Yaani hiyo huwa inamaanisha nini labda?
Ah, hiyo peace yani ni mtoto mdogo, yani peace ambayo inamiliki milioni 90, you know.
Unamiliki milioni 90.
Amini pasipo kuona.
Ah, uhakika sana. Ni mtoto mdogo afu anamiliki kiasi kikubwa cha pesa. Ah, unaweza ukatufafanulia kidogo hizo pesa zikoje au kuna kitu ambacho kinafikia hiyo milioni 90 ambacho niko nacho?
Amna, mimi niseme hizi hapa ni pesa za urithi cause sitaki niweke public sana kivile, kaushia hiyo mada.
Yaani ni pesa za urithi.
Of course.
Ah, inaonekana familia iko vizuri sana. Milioni 90 sio mchezo I say. Ah, mimi leo Lili napenda kupiga story mbili kama sio tatu. Ni ya kwanza kabisa tukianza ni story inayomhusu Mary, nadhani unamfahamu.
Yeah, of course.
Mary ni mdada ambaye, lakini pia Mary ile familia ina mdogo wake mmoja anaitwa Chidi. Hapa juzi kati hapa wamejirusha vya mbese. Sijui hiyo taarifa unayo?
Ah, mimi kiupande wangu ni mtu ambaye sifagiliagi maisha sana ya mtu. Cause ila niseme katika pitapita zangu nimekutana na hiyo mazaga, you know. Ndo kama hivyo.
Kwa wewe kwa kumwangalia vizuri mtuambie unamwonaje, ni yeye au
Ah, mimi kiupande wangu naweza nikasema ni yeye. Kwa maana just imagine wa kunilinganisha na mimi mpaka wamlinganishe ni yeye. Cause I mean kwanza hicho kitu tofautisha. Kwa nini wasiseme ni wewe kwa mfano mpaka wamlinganishe yeye?
Ni yeye, wamlinganishe yeye.
Amini pasipo kuona ni yeye ni yeye. Kataa kubali, leta sasa mwingine tofauti na ule.
Okay, baada ya yeye kugundua kwamba ile issue iko nani, amekana kwamba sio yeye. Wewe hilo swala kwako wewe umelipokeaje?
Ah, mimi siwezi nikaingilia sana maana hii ni ugomvi mkubwa sana. Kukubali kwamba eti niseme tu private eti ni yeye amekataa ya kinafiki, amna.
Ni yeye.
Mimi niseme kipande mwingine so mimi naviona tu ila sina uhakika sana kivile kama ni yeye. Maana ile picha imekaa vingine vingine cause sijaifagilia sana kivile. Ndio kama hivyo.
Ah, sasa kama ni yeye, unahisi labda ni nini ambacho kilimfanya yeye afanye kitu kama kile?
Ah, mimi niseme kiupande wangu, mimi upande wangu niseme ni tamaa tu. Si unaelewa tuna mazingira kambini, mtu akiwa na tamaa na ukurupukia brand kwa haraka kabla Mungu hajataka ufanikiwe, ndo majibu yake hayo.
Yeah. Yaani ni mtu ambaye amekurupukia. Lakini ukiangalia sana ma video vixen hao watu maarufu huwa wamefanya fanya hapa karibu, wamefanya fanya vitu vya namna hiyo. Kwenye umaarufu huwa inakuwaje?
Ah, mimi niseme hiyo ni kujizaraulisha. Maana mtu mwenye brand zake na akili timamu hawezi akaruhusu mtu tu wa Marekani akusumbua na kutumia sijui kidala ngapi kwa sababu ya kuonesha uchi. Na hapo hapo ukawe yani ukae tu unatiki unakubaliana naye. Yani hivyo utakuwa kama hauna brand yoyote, na ndio maana kwambia ni tamaa ndio zinawapeleka huko kote.
Okay, kwa hiyo una neno gani moja la kuambia au kumwambia yule? Maana wewe umesema kwamba ni yeye, neno la kumwambia basi.
Ah, mimi niseme kuna baadhi ya watu kila mtu amemzungumzia ni yeye. Cause mimi niseme tu kwanza nimpe pole sana maana jambo kama vile lile jambo sio nzuri katika familia. Cause kuna familia ikisikia hivyo inakuwa gani ni jambo ngumu sana.
Ila yeye amejikana, inawezekana ajikane hivyo hivyo. Maana hiyo ni kesi kubwa ya maana kuzungumzia mtu eti sijui kajirusha, ni kesi kubwa sana. Cause niseme tu waendelee kwanza kuwa hivyo, ila kidogo apunguze kwanza dharau, yani dharau fulani, maana dharau ndio ilisababisha afikie kokote. Just imagine kuna muda anaweza akamdharau tu mwanaume fulani, sasa huyo mwanaume anataka amfanyie nini kitu ili ajue kama yeye mwanaume kweli. Mwisho wa siku ndo anadumbukia huko. Ndio kama hivyo.
Tukiachana na Mary, tukirudi kwa Lily. Lily ni mtu ambaye ni maarufu na kwenye umaarufu wake hatujaona kitu kama hicho. Hiyo ni kwa sababu gani?
Mimi niseme kwa upande wangu mimi jau sana. Mimi ni mtu ambaye naridhika na hali yangu bro. Sasa mimi nikiwa hapa mimi kama LILYAN QUEEN unaweza ukanitisheti sijui mimi hapa nilipo au nikae tu hivi naona mtu amepiga zaga fulani pale. Nikitizama ile zaga kama mbona ina bei tofauti na nguo zangu. Siwezi nikataka eti na mimi nikuwe na kile kitu. Hamna, mimi nasubiri kama ipo ipo tu. God ata bless one day yes.
Okay.
Ndio kama hivyo.
Lakini Lily ni mtu ambaye ni maarufu, ukiachana na umaarufu ni mtu ambaye amekutana na skendo nyingi sana. Yaani maybe labda ingepelekea yeye kupostiwa vitu kama hivyo, lakini hatujaona. Au wewe kuna kinga ambayo umeiweka ambayo inakusababisha usipostiwe?
Mimi kwa upande wangu hamna kinga, ni akili tu ya mtu binafsi. Maana da siku hizi kuna watu ambao wanasababisha simu ziwaendeshe kuliko wewe kuendesha simu yako.
Okay.
Unaelewa? Sasa inabidi wewe ucontrol simu yako. Hii simu ina uwezo hata ukavaa tu sijui kama kigene fulani kimeishia humu mazingira, ukataka uone kama umependeza nini, sasa mwisho wa siku ndo inakurupuka kama hivyo. Si kuna watu wanajirekodi wenyewe na wanarusha.
Wanarusha yeye.
Kwa niseme tu ndo hivyo. Ila niseme ni karne nyingine hapa shetani ndo kashamaliza tu. Sijui niseme vitoto vya 2000 vimerogwa, mimi kama sielewi.
Wewe.
Yeah.
Kwa hiyo tumtegemee Lily na yeye akifanya kitu kama hichi lini?
Hamna, mimi hapo sahau bro. Yaani sahau, nishavuka hizo level, sipo tena huko kabisa.
Lakini watu wanasema hivyo, ila bado tunashangaa wanafanya kitu kama hicho.
Yawezekana, maana mimi ni mtu ambaye hata ukinidadisi vibaya, kama kunichukia dawa, basi endelea kunywa dozi. Mimi niko tu hapa na kupimia maji kama upo.
Kumbe endelea kunywa dozi.
Kama kunichukia dawa basi endelea, yani uendelee kunywa dozi tu. Mimi niko hapa na kupimia maji.
Hebu wape donge donge wale ambao wanategemea kwamba Vyambese vya Lily, wape donge.
Niwaambie tu sio shida zangu, mind your business, no disturb me today, I gotta chase you.
Okay, tukiachana na hivyo, labda kwa sasa hivi Lily anafanya nini? Maana kidogo amepoa, ni tofauti ambavyo tunamfahamu.
Mimi kidogo hapa kuna mtoto wa mtu wa mama mkwe nikuja kumcheki mazingira haya cause ndio maana amenibahatisha mida hii, ila sasa hivi tu simu ishali hapa nikute.
Mtoto wa mama mkwe.
Yeah, of course.
Lily, wewe ni mtu ambaye una mahusiano mengi sana eh? Kiasi kwamba yani tunasikia huku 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 unatuchanganya.
Mimi niseme tu nipo sehemu moja kwenye vibration pale ndio nimekaa cause niseme sio shida zako.
Kwa hiyo huko pale kwenye vibration.
Yeah,
Mwamba ametulia kabisa.
yeah, of course, God ana bless.
Usije ukatuharibia kijana, kijana bado mtoto yule.
Hamna, naelewa ni mtoto ila mimi naye bado bikra, unaelewa?
Kwa hiyo bado kidogo.
Yeah, mi bado Maria kama unavyoniona hivi na upole wangu.
Sasa tutegemee labda ndoa lini, maana ukiangalia watu wengi sana wanaolewa, lakini wewe pia uliwahi kufanya hivyo. Labda tutegemee tena Lily anaolewa tena kwa wakati mwingine lini?
Mimi niseme kwa sasa hivi mtasubiri sana walai.
Vipi sasa kuhusu baba la baba akihitaji?
Kuhitaji nini labda kwa mfano?
Akihitaji mimi bwana nataka Lily nimweke ndani.
Sasa nikikataa kuna ubaya gani? Nimezaliwa naye tumbo moja eti nimringishie.
Sasa hiyo huoni kama unamkata, maana ni mtu ambaye bado ni kijana na anahitaji sapoti ya mwanamke, na mwanamke mwenyewe ni wewe, unaona?
Mimi naelewa mazingira ila muda hujafika. Ukifika basi mtajua. Kwani shingapi? Si hata leo simu zinalia au ya vipi? Tunaliwasha.
Basi kuna ambao wanasemaga kwamba eti ile sio mahusiano, yale ni kiki. Unawaambia nini?
Mimi niseme hizo ni shida zao, maana unaambiwa amini tu pasipo kuona. Sasa wewe unabisha wewe kama nani?
Wewe kama nani?
Ukibisha leta kwako ya kweli, si maisha hiyo au vipi?
Kwa hiyo yana ukweli ndani yake.
Kuna wengine yani tuseme kuna mengine tu yana ukweli ila mengine hayana ukweli kulingana na sasa hivi watu wanaishi na kutegemea nini muonekano wa nje, sio wa ndani. Inawezekana nikapita zangu kule na kipenzi unasema ule mtoto, ule mwana hivi na hivi mambo mengi. Kumbe unajikuta mimi bado Maria kabisa, Msamaria kabisa yani of course.
Bikra kabisa. Na utazaa kabisa kama Maria.
Unaona? Yaani nazaa najikuta namsubiri Yusufu akifika tunazaa tunamzaa Yesu. Ndio kama hivyo.
Kwa hiyo mpango wa kuzaa unao, lakini
Mimi nikizaa ninao sana ila mimi nikizaa napiga mapacha kama sita hivi kama sielewi.
Yaani una ni mwendo tu wa kutandika baba chanja njoo ndani.
Yani mapema sana, sijapenda tu. Yani tuseme tu hivi soon mtaona, msijali.
Labda ukizaa maybe inaweza ikakuharibia kwa kiasi fulani.
Kuzaa kwanza ndo kitu kizuri, maana hata nikifa leo hotuba yangu
Itakuwa ndefu kidogo.
kidogo yani.
Okay.
Ndo kama hivyo.
Tutegemee sasa unazaa na nani?
Hapo kwa kuzaa.
Au mwendo bado au sio shida zetu?
Amna, mimi niseme kwa sasa hivi mimi ni mtu ambaye sitaki kuweka mambo public sana kivile, you know? Cause ndo kama hivyo.
Okay. Basi sawa, neno lingine la mwisho la kuambia mafans wako, lakini pia watu ambao wanakutazama wa Drama TV Online.
Mimi niseme nawapenda sana, napendaga wanaonipenda, wasionipenda kazi wanayo. Na kama kunichukia dawa niendelee kunywa dozi, mimi niko hapa tu napima maji upo.
Okay.
Vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa kwanza kupata new update za Drama TV.
Ametisha sana, anaitwa Lilian Queen kama ulivyoona. Nyuma kamera niko na Mustafa TD akiendelea kukiwasha ile kinoma noma. Amemaliza kama hivyo, mimi ni nani nisimalize? G Glory Regina.